Zaidi ya vikundi sita vya maendeleo ya kijamii kutoka wadi ya South Bukusu katika eneo bunge la Bumula vimenufaika na ufadhili wa mahema 100, viti vya plastiki 600 pamoja na msaada wa shilingi 50,000 kwa kila kikundi ili kuimarisha miradi yao. Ufadhili huu ulitolewa chini ya mpango wa mbunge wa Bumula Jack Wamboka kwa lengo la kuviwezesha vikundi hivyo kujitegemea na kupunguza kiwango cha umaskini katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa hafla ya makabidhiano iliyofanyika katika uwanja wa shule ya msingi ya Mateka, Wamboka amesema kuwa mpango huo unalenga kuinua uchumi wa jamii kupitia uwezeshaji wa vikundi vya kijamii.
Tumewaletea viti 600, kila cluster viti 100. Hiyo maneno tunasema tunataka kubadilisha mambo vile inafanywa Bumula, we mean it, na tutabadilisha, na huu ndio mwanzo. Niko na maneno na kina mama, mama mboga na Wamboka. Hiyo edition tutakuja hapa kumhakikisha tunamuinua kwa ile biashara mnafanya. Mbali na 10, mbali na viti 100, kila kumkanda kwa usaidizi wa hao marafiki zangu tunawaongeza shilingi 50,000.
Aidha, amesisitiza umuhimu wa jamii ya Mulembe kuungana kama njia mojawapo ya kujiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
Sisi kama jamii ya Waluhya hatujakaa mzuri. Unaona jamii zinajipanga. Umesikia Rais Ruto akisema anakaa na jamii ya Wajaluo wapange serikali. Mumesikia? Anakaa na ndugu zetu wa Kikuyu wapange serikali. Sisi hapa kwetu hiyo maneno hakuna. Hakuna. Wale ndugu zetu walikuwa mbele, wako mbele, wametulet down vibaya sana. Vibaya sana. Mtu anaamuka anasema mimi nitasimama 2032. Mwingine anaamuka anasema sisi tunataka deputy president. Na wale wanatembea na president wakikuwa huku na Mheshimiwa Wetangula wanasema ni wewe utakuwa deputy. Wakienda Vihiga kwa Musalia wanasema Musalia wewe ndio utakuwa deputy. Deputy mgani na wabunge watano, 5 MPs, utakuwaje deputy? Hauwezi. Rais Ruto ako na deputy wake anaitwa Kindiki. Saa hii ako kwa negotiation table na ndugu zetu Wajaluo. Hatupo. Hawa ndugu zetu hatupo. Wamekuwa kama kupe. Yaani kupe, mnyama anapelekwa mnada, kupe ameshika tu. Anaanza kuwekwa machinjoni, kupe ameshika tu. Anawekwa kisu, kupe ameshika tu. Wanaanza kuchuna ngozi, kupe ameshika tu. Wakati wanaweka ngozi kwa jua, ndio kupe anakumbuka kumbe hii mnyama ilichinjwa kitambo. Sasa hii serikali ya hapa sisi hatupo, wawache kutudanganya. Hawa wanasema 2032, sisi wa mrengo wa majimbo wanatembea, Wasifuna, Waboni Khalwale, Wakale Hamisi, Waoundo, tukiwa watoto wenyu Waluhya, tunasema sisi na wao 2027. Omuntu kumuntu. Angalia hawa wameshindwa kutoka 1992, wameshindwa kusimama kura. Sasa wacha sisi tupangane, sisi na Mheshimiwa Ruto, Mluhya wapi? Kwa debe. Na hiyo kura tutatembea. Sasa kuliko kucha kenda kusibala kuno munge ndio kwa kenda kutao. Lekha bandu bano khukubela. Nokhuli khukheba khwakhebwa sa bulayi. Nokhuli khusoma khwasoma sa bulayi. Nokhuli khwibulwa khwebulwa sa bulayi. Nga basebe ne barwa bano babaricha.
Katika mkutano huo, mbunge wa Teso North Oku Kaunya ameahidi kushirikiana Wamboka ili kuhakikisha ujenzi wa daraja la Malakisi unatekelezwa kwa manufaa ya wakazi wa eneo hilo.
Leo tukiwa pamoja, ile maendeleo ambayo inaendelea kule Malakisi, nataka kumshukuru huyu ndugu yangu. Tumeshirikiana kuhakikisha kuwa ile bridge ya Malakisi ambayo ilianguka na iliangusha watu wengi, hiyo bridge iko katika Bumula na iko katikati yetu. Tutapangia imekamilika na tutafungua kwa wiki 2. Tutaenda tutakaa pamoja, na haja yetu ni kuhakikisha ile wazee wa zamani wa Bukusu na Wateso walipigana zamani kwa mambo ya mashamba, si ni kweli? Lakini ikafika mahali tukasema tukae pamoja, tuwe kitu kimoja, na kwa miaka mingi tuko kitu kimoja. Tutakuja kukutana huko tusherekee, Ile kazi ya maendeleo tunafanya pamoja. Lakini nataka kusisitiza kitu moja. Watu wa Bumula tukae kwa amani na tunataka maendeleo iendelee hivyo. Lakini kuna viongozi wengine ambayo sijui kama kuna shida ama shetani imewaingia. Iko kiongozi juzi alitamka mambo ya kuleta mambo ya mpaka ambayo hakuna. Hawa ambao wanataka kuunganisha watu wetu hasa kule Changara, hawa ni watu ambayo tunasema shetani ashindwe. Si namna hiyo? Shetani ashindwe. Tunataka yule kiongozi ambaye tunajua alitaja hiyo akome na aombe msamaha. Tunataka watu wetu waendelee wawe pamoja, tujenge amani. Hatutaki mambo ya mipaka kukutanisha watu mahali hakuna. Hiyo enzi za wazee ya zamani, kama mtu ameshindwa si arudi nyumbani, alafu akue achungwe na hao village elders. Village elders, chungeni hao ambao wanaleta upuzi. Kwa hivyo mimi mwisho nataka kusema kuwa
Kwa upande wake, mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga ametoa wito kwa serikali kuongeza mgao wa pesa za wazee kutoka shilingi 2,000 hadi 10,000 ili kuwasaidia kukabiliana na gharama ya maisha.
Hiyo pesa ni kidogo. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliwapatia shilingi 2,000, lakini muda imeenda mpaka bei ya sukari imepanda. Tuende bunge, tuongeleshe bunge, tulete sheria, waweke hiyo pesa shilingi 10,000, kila mzee mwenye amezeeka aende nyumbani akule na heshima yake. Pandu mlembe oinatosha na mesa atosha.
Kuhusu siasa za mwaka wa 2027, Kalasinga amempigia debe katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna akimtaja kama chaguo bora la urais na kuhimiza jamii ya Mulembe kumuunga mkono.
Basecha khwaruri wanaambiwa mboka warekere mwalo majimo narekere ngaki kuli sisi ndio Sifuna. Endebe ye president 2027 homwana niye balanga bali Edwin Sifuna wa Kenya anaenda kuonana na Mheshimiwa William Ruto. Mara basecha kubuye basecha kuinyoke oli saa 11 watangasia Edwin Sifuna niye rais wa nchi ya Kenya. Babukususe mwasala bali.
Kutoka shule ya msingi ya Mateka kwenye eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, mimi ni Alex Wekesa.